Kampeni endelevu ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, na sisi tuna kilomita kama 41 hivi za fukwe. Tumeanza na tumeendelea kuzifanyia usafi. Sasa hizi imeshuka mpaka kwenye mtaa kama unaweza kuona hapa. Huu ni mtaa mmoja wapo eneo hili ambao tupo sasa hivi hapa kwenye bichi hii, na kila mtaa unafanya kazi hii. Lakini kubwa zaidi leo tumezunguka huku na tumekuja maeneo haya, moja ni kuendelea kuhakikisha kwamba pia watu wanahesabiwa. Na wito wangu ni kwa wana Kinondoni ni kwamba kila mtu aendelee kutoa ushirikiano kwa makarani, ambao nawapongeza sana wananchi wa Kinondoni kwa kutoa ushirikiano kwa makarani. Lakini kubwa zaidi nawahakikishia hakuna mtu ambaye atabaki bila kuhesabiwa popote pale ulipo ila Kinondoni, na kuondoa hofu. Makarani wapo, kuna wengine baadhi ya maeneo wamemaliza, tunahamishia maeneo ambayo bado hawajamaliza ili kuongeza nguvu, kuhakikisha ndani ya siku hizi 7, na leo zibaki siku 2 zimebakia hizo, tutahakikisha kwamba kufikia hapo ulipo na uweze kuhesabiwa. Kikubwa toa ushirikiano kwa makarani wetu ambao wanapita huko. Hakuna mtu ambaye atabaki bila kuhesabiwa, kwa sababu tumejipanga vizuri. Sisi tuna makarani karibu takriban 5,000 na kitu hivi ambao wanapita katika mitaa yetu yote 106, kata 20, na kila mtaa kuna makarani kadhaa ambao wanafanya kazi hiyo. Wale ambao wamemaliza kwenye mitaa yao tumehamishia kwenye mitaa ile ambayo ni mikubwa, maana Kinondoni tuna maeneo ambayo kidogo yana watu wengi. Kwa mfano utakuta majengo matatu lakini yote ni apartment. Kwa hiyo ni kaya zaidi ya kama ya 15, kaya ya 20. Kwa akiingia sehemu hiyo atakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio changamoto ambazo tunazo hizi. Lakini Kinondoni ni sehemu ambayo pia tuna mahoteli makubwa sana. Kwenye beach yetu, kwenye beach hii lengo letu ni kwamba tunapita pia kwenye mahoteli yote ambayo yako ufukweni kuambia kwamba waendelee kutoa taarifa zile za wale watu ambao wamelala siku tarehe 20, yani kwa tarehe 23. Kwa sababu ni za muhimu sana. Tunataka kujua watu ambao wamelala eneo gani siku ya tarehe 23. Kwa hiyo tunaendelea maeneo haya ya hoteli zote za beach hizi, na wito wangu ni kwamba wafahamu kabisa kwamba hii sensa inaendelea hoteli zote ambazo ziko ufukweni, na watoe ushirikiano kwa makarani. Leo hii tunakwenda katika moja ya mahoteli kama mawili hivi ambayo kwa hawajapata picha vizuri. Kwa hiyo naenda mimi mwenyewe mkuu wa wilaya na kwenda mkurugenzi Hanifa na kwenda katibu tawala Stella Msofe, ili sisi wenyewe tuongoze makarani pale, ili hao wenye mahoteli waweze kuelewa kwamba sensa hii inaendelea, ili tuweze kuwapa huduma bora katika wilaya yetu ya Kinondoni.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, lakini mojawapo ya mikakati ya Kinondoni kwa kuwa safi, kama mnavyofahamu kwamba Kinondoni ni eneo la kitalii. Naposema eneo la kitalii tunasema kwamba fukwe zote nzuri nzuri zenye kuvutia ziko Kinondoni. Kwa hiyo azma yetu kubwa sisi, usafi wetu mara nyingi tunafanya katika fukwe zetu, kuhakikisha fukwe zetu zinakuwa safi, ili sasa tunadumisha ile kampeni yetu ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya Safisha Pendeza Dar es Salaam, lakini pia kama ya Kinondoni kwamba usafi kama ni utamaduni wetu. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi la usafi katika maeneo yote, sio hapa tu, lakini katika kila kata tumeweka maeneo ambayo wananchi sasa wanaenda kwa pamoja asubuhi mpaka saa 4 kuhakikisha kwamba usafi unafanyika. Lakini pia katika zoezi letu la sensa tuhakikisha kwamba tunapita mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi katika zoezi la kuhesabiwa. Wito wangu kwamba tuache tabia hiyo ya kutupa taka ovyo, kwa sababu unapotupa taka ina maana kwamba unasababisha mambo mengineyo. Kwa hiyo na tunaharibu pia mazingira yetu kwa jumla na kusababisha maradhi ya mlipuko. Kwa hiyo wito wangu kwamba wananchi tujitahidi sana tuweke taka zetu katika maeneo yaliyokuwa rasmi ili kuweza kutunza mazingira yetu.
Naam, kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa Manispaa Kinondoni ambayo imeweka zoezi hili na kufanikisha zoezi hili ikishirikiana na serikali ya mtaa wa Mbezi Beach A pamoja na kata ya Kawe. Kwa kweli nitoe rai kwamba tumuunge mkono Rais juhudi zake za watu kuhesabiwa, na tukijua kwamba pamoja na kwamba tunafanya usafi na makazi na maendeleo huja kutokana na hali iliyokuwa shwari, iliyokuwa salama, lakini na vile vile idadi ni kitu cha msingi sana. Kama hatujulikani tuko watu wangapi au tuna idadi ya makazi mangapi, miundombinu, maendeleo mbalimbali ikiwemo elimu bora, ikiwemo lishe na vitu vingine ambavyo vya msingi kwa binadamu vinavyohitajika kuvipata itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo niwaombe, nitoe rai kwa wale wananchi ambao bado hatujahesabiwa, tukae nyumbani tuhesabiwe, na kama hatukae nyumbani basi makazini tuhesabiwe, na kama hatuko makazini basi twende kwenye serikali zetu za mitaa au kwenye ofisi zetu za kata. Kule kuna wataalamu ambao wanaweza wakakupa maelekezo mazuri ili na wewe ukawa mhesabiwa mmojawapo.
Na imani kabisa serikali zetu za mitaa zimeweka mazungumzo mazuri pamoja na makarani wetu, tuwape ushirikiano na sisi wenyewe tujitoe, kwa sababu ni kwa ajili yetu. Tukihesabiwa ni faida ya kila mmoja wetu, ya mjomba, shangazi, kaka, dada, mama, wote tukihesabiwa kwa pamoja tutajua ni jinsi gani ya kuhudumiwa vema kwa pamoja na kwa ufasaha.
Kwa majina naitwa Asha George Voniatis, ni mwenyekiti wa mtaa wa serikali ya Mbezi Beach B. Kama kawaida kila mwisho wa mwezi tunakuwa na matukio ya kushiriki usafi, lakini kutokana na kampeni hii endelevu ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, naona wananchi sasa wameanza kuipokea kampeni hii ya usafi wa mwisho wa mwezi vizuri. Hata kwenye mitaa sasa kumeanza kubadilika kwa sababu ya watu kuweza kuhamasishwa. Kama unavyoona leo watu ni Jumamosi asubuhi, lakini wamejitokeza kwa wingi. Lakini tukiongelea pia katika fukwe zetu, kama mnavyoona taka zinakuja wakati mwingine na mvua. Kwa hiyo ili pia kulinda viumbe wetu wa baharini, kwa maana kwamba samaki pia ni moja ya kitu ambacho kinapandisha uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo wananchi ni waombe kwamba wahakikishe wanatunza vizuri katika maeneo ya fukwe, wasitupe taka ngumu, kwa maana wanapotupa taka ngumu zinaenda kuathiri viumbe ambavyo viko baharini. Na kama tunavyojua sasa hivi Mheshimiwa Rais anapambana kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unapanda kupitia vivutio vya utalii, lakini kupitia malighafi ambazo tulizonazo kama samaki. Kwa hiyo tuendelee kulinda fukwe zetu, tuendelee kuangalia mazingira yetu kuwa safi kwa kupanda miti. Lakini vile vile tukija kwenye zoezi letu la sensa, kama tulivyoona hamasa ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wenye viti tumekuwa tu tukipata simu kwamba jamani, tunasubiri kuhesabiwa, tunasubiri kuhesabiwa. Kwa maana hiyo ni kwamba wananchi elimu hiyo wameipata na wameelimika na wanatoa ushirikiano katika zoezi hili la sensa.
Kwa majina anaitwa Flora Mazengo, afisa mtendaji kata ya Kawe. Zoezi la sensa kwenye kata ya Kawe linaendelea vizuri. Nadhani karibia nusu ya wanakaya wameshahesabiwa na wakazi, nadhani mpaka leo jioni au kesho tutakuwa tumelikamilisha.
Wito wako ni nini sasa kwa wale ambao bado hawajahesabiwa?
Wito
Na zimebaki siku 2.
wangu kwa wananchi wote wajitokeze, kwa sababu hili ni zoezi muhimu sana. Nchi inataka kupata takwimu ili tuweze kuendelea kwenye maendeleo zaidi. Bila kuhesabiwa hatutaweza kuwa na maendeleo. Kwa hiyo nawashauri wananchi wote wajitokeze, wasijifiche, ili tuweze kukamilisha malengo ya taifa.